Mm.
Lakini sisi binadamu tumeshindwa kukizoea, kila kinapotokea kinakuwa kipya.
Mm.
Lakini tunasema kila nafsi itaonja umauti.
Mm. Mm.
Njia yetu wote ni hiyo hiyo, ila hatujui nani atatangulia, nani ataanza, nani atafuata. Mungu ampumzishe kwa amani.
Marehemu umesema alikuwa ni udugu wako wa karibu kabisa, ni mtu ambaye mnashare mambo mengi ya kimaisha. Unakumbuka ni kitu gani ambacho mshawahi kuongea, labda mlipanga akijatimia, na kama kilitimia ilikuwaje?
Mimi mara nyingi tulikuwa tukikutana, nikikaa na huzuni alikuwa ananifariji, mama yazoee, yaone ya kawaida, nini. Ndio hilo tu maskini ya Mungu, lakini sikuwahi kupishana naye lugha, kauli. Mapenzi ya Mungu yatimizwe. Basi tu tunaumia.
Nini kilitokea kwenye birthday ambacho labda sisi hatukikijua kwa sababu ulikuwa ni mwalikwa pia?
Unajua mimi ndo maana nasema najiuliza, unajua Mungu ana njia nyingi. Mwenzio akishaondoka unaanza kuwaza hivi alifanya hivi. Maanake kwenye birthday maskini ya Mungu nilikuwepo mimi na wanaye tu.
Mm.
Akanambia, mama, nakumbuka mengi ya Steven Charles Kanumba. Karibu. Hatukuongea chochote, ila yeye mara nyingi alikuwa ananifariji, mama zoea, mama ya maana kwa kila saa nikimwangalia mimi mpaka wananitukana, mama Kanumba analia sana nini, lakini msiba usikie kwa mwenzio. Ukikukuta ndo utajiuliza kumbe yule alichokuwa analilia ndo hiki. Kwa hiyo basi
Na vipi ulipopata taarifa ya msiba wake sasa rafiki yako Grace?
kwa kweli mimi nilivyosoma kwenye, nilipigiwa simu na mtu kutoka Dodoma. Nikasema hayo ni mambo ya mitandao, siyaamini, ngoja na mimi niangalie. Kuangalia, nikasema kumbe ni kweli.
Mm.
Kwa kweli kama binadamu lazima ushtuke, japokuwa kifo kipo, lakini unashtuka. Mimi sikujua kama alikuwa amelazwa maskini. Nimekuja kuona tu kusoma kwenye nani taarifa kwamba alikuwa Mwananyamala.
Mm. Neno lako ni lipi kwa msiba huu ambao umekumba tasnia, lakini pia watazamaji wa tamthilia za kibongo ambao walikuwa wana mapenzi ya dhati kabisa na marehemu Tesa?
Yaani kwa kweli mimi nasema tuendelee kuomba, manake tukianza Dida alianzia kwenye tasnia ya filamu, tukaja Pembe, sasa tumekuja Tesa. Yaani wanapishana mwezi mmoja mmoja tu. Mimi naomba tungeingia tena kwenye maombi. Kuna kipindi fulani misiba ilifululiza hivi baada ya Kanumba akafa sijui nani nani, Steve Nyerere aliitisha maombi, wote Waislamu Wakristo tukawa leaders pale tukaomba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nilikuwa naomba na safari hii tuingie tena kwenye maombi kama yale, tuombe.
Mm.
Kama ni hasira za Mungu tuomba tupunguzie hasira ya Mwenyezi Mungu.
Pole sana.
Asante.